Habari za wakati huu, tunafurahi kuwakaribisha televisheni ya Ebeneza katika chuo chetu cha Noble College of Pharmacy. Karibuni sana. Chuo chetu ni chuo cha pharmacy, chuo kinachotoa kozi ya pharmacy, lakini tuko kwenye mkakati wa kuongeza kozi zaidi ili kutanua wigo zaidi wa kutoa elimu ya afya katika chuo chetu. Kozi ambayo kwa sasa zinapatikana katika chuo chetu ni kozi ya pharmacy, lakini pia kwa mwaka huu tumeanzisha kozi nyingine ambayo inaitwa cosmetology. Ni kozi ya urembo ambapo tunachukua wanafunzi ambao watajifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na urembo. Lakini mbali na urembo watajifunza pia masuala ya utengenezaji wa vipodozi. Mbali na kozi hizo ambazo tunatoa, vigezo vya kujiunga na kozi yetu ambayo tunayo sasa hivi ya pharmacy ni mwanafunzi awe na ufaulu wa angalau D4 anapomaliza form 4, ikiwemo D ya chemistry na biology, lakini D nyingine mbili kutoka masomo yoyote mawili. Chuo chetu kina miaka 3 tangu kianzishwe sasa hivi. Na kuna mafanikio ambayo tumeyapata. Ni chuo ambacho tulianzia katika level ya chini, lakini mpaka kufikia sasa hivi tuna zaidi ya wanafunzi 300. Kwa upande wetu ni mafanikio makubwa. Na kwa nini tuliamua kuanzisha chuo hiki? Ni kutokana na uhaba ambao ulikuwepo katika kada ya pharmacy, ambapo wanafunzi wanaosoma masomo ya ambayo sio ya degree ya chini kuwepo katika idadi ndogo kwa Tanzania. Na ukiangalia kwa mahesabu ya wafanyakazi wa upande wa pharmacy katika kada ya chini walikuwa ni wachache ukilinganisha na wa kada ya juu, nikimaanisha degree ukilinganisha na diploma. Na kwa kawaida inatakiwa wa kada ya juu wawepo kwa uchache kuliko wa kada ya chini, lakini namba ilikuwa tofauti. Kada ya juu walikuwa wengi na kada ya chini walikuwa wachache. Kwa sasa uanzishwaji wa chuo hiki ni katika kujaribu kubadilisha hiyo namba na kuhakikisha watu wanakuwepo kwa wingi ili kutoa huduma bora za afya. Labda niongelee kidogo hii kozi ya pharmacy, kwa kuwa watu wengi wao hawaijui na wao wanajua pengine pharmacy ni kugawa dawa tu kwenye mahospitali, lakini pharmacy ni professional ya zamani ambayo kulingana na mabadiliko ya teknolojia yalivyokuwa na yenyewe imekuwa sana. Na katika maeneo ambayo mtu anaweza akajiajiri kupitia pharmacy, sio mahospitalini peke yake au maduka ya dawa peke yake tu, ila pia kuna maeneo ya viwanda. Kwa kuwa pharmacy, wafamasia ndio wadau wakubwa katika utengenezaji wa dawa pamoja na vipodozi. Kwa hiyo unapoenda kununua dawa dukani, unapoenda kununua kipodozi dukani, jua ni wafamasia wameingiza ujuzi wao na kutengeneza hizo dawa na kuzitengeneza katika hali ambayo haitakuwa na madhara kwa binadamu. Kwa hiyo ni area pana sana, lakini area nyingine ambayo pharmacy mtu anaweza akajiajiri ni tumesema viwandani, inawezekana ni maduka ya madawa, inawezekana ni mahospitalini, lakini pia kuna area ambayo tunaita nuclear pharmacy. Hii ni area ambayo pharmacy inatumika kwenye ugunduzi wa magonjwa. Kwa kuna aina ya dawa ambazo zinaweza zikatumika katika kusaidia vifaa kuweza kutambua magonjwa kwenye miili ya binadamu. Hii ni pati ambayo inajulikana kama nuclear pharmacy na watu wengi hawaifahamu. Kwa ni sehemu pia mtu anaweza akajiajiri kupitia pharmacy. Lakini sehemu nyingine ya pharmacy ambayo pengine watu hawaijui ni military pharmacy. Kupitia jeshini, unaweza ukaajiriwa jeshini na kama mnavyojua jeshi letu sasa hivi la Tanzania linajitahidi kuajiri, kujenga jeshi la wasomi na kuajiri wasomi. Kwa hiyo wasomi pia wa pharmacy wanaweza kaajiriwa jeshini na kwenda kusaidia kazi mbalimbali ambazo zinahusiana na pharmacy katika jeshi letu. Inaweza ikawa kwenye kuzalisha mali, lakini pia katika maeneo mbalimbali ambapo jeshi letu linaenda kushiriki Kazi za kimataifa, watu hawa wanashiriki katika hizo kazi kwa upande wa pharmacy. Kwa ni kozi ambayo ni pana kuliko watu wengi wanavyofikiria. Uzalishaji wa madawa mahospitalini, kwenye maduka ya madawa, utengenezaji wa dawa, uzalishaji pia wa vipodozi ni miongoni mwa mambo mengi ambayo unaweza ukayapata katika kozi hii ya pharmacy. Kwa hiyo wanafunzi wanapojiunga na kozi hii watafundishwa kila kitu kinachohusiana na mambo ambayo nimeshaelezea, pamoja na utengenezaji wa dawa, kutoa huduma bora kwa wagonjwa, lakini pia matumizi sahihi ya dawa na matumizi sahihi ya vipodozi. Kwa upande wa jamii inayotuzunguka pia uwepo wa chuo hiki umewafanya wafaidike pia sana, kwa sababu chuo hiki uwepo wa watu unasababisha biashara ziwepo pia. Biashara nyingi zimefunguliwa kutokana na ongezeko la wanafunzi na ongezeko la watu. Ukiangalia mfano biashara za nyumba na biashara nyingine mbalimbali ambazo watu wanaweza kufungua karibu ili kutoa hizo huduma, biashara za fedha. Kitu kingine ambacho jamii imefaidika pia kulingana na au tunaweza kusema taifa kwa ujumla, uwepo wa taasisi kama hii pia unasaidia katika kulipa kodi. Kwa hiyo kodi ambayo taasisi hii inalipa inaenda kusaidia katika mchango wa taifa ili kuweza kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo ni umuhimu mkubwa sana ambao uwepo wa chuo hiki unaweza ukachangia kwa upande wa jamii yetu ya Tanzania. Asante.
Okay, nimefurahi kusikia hayo yote ambayo yanayozungumziwa kuhusiana na mtu kujiunga kozi ya ufamasia na faida zake na kila kitu umetueleza, lakini labda niulize swali kwa wale wanafunzi walioko form 2, form 3, la saba, amekuwa akitamani zaidi kujiunga na ufamasia, ni kitu ambacho anapenda, lakini hajui huko shuleni sasa hivi achukue masomo ya aina gani ili baadaye basi na awe na ufaulu wa aina gani ili baadaye aweze kujiunga na Noble College.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Karibu.
Sawa, ili mwanafunzi aweze kujiunga na masomo ya pharmacy kupitia chuo chetu ni lazima achukue mchepuo wa sayansi, ambapo katika mchepuo wa sayansi kuna masomo ya chemistry, biology pamoja na physics. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia vigezo ambavyo mpaka sasa hivi vipo ni kwamba mwanafunzi anatakiwa awe angalau ufaulu wa D angalau. Akiwa na B, C, A ni vizuri zaidi. Angalau ufaulu wa D katika masomo ya chemistry na biology. Lakini pia ziada ni masomo mengine mawili ambayo hayatakiwi yawe masomo ya dini.
Okay.
Kwa akiwa na ufaulu wa kwenye chemistry angalau D, chemistry na biology na masomo mengine mawili, tayari ana vigezo vya kujiunga na kozi ya pharmacy.
Nafikiri tuna la ziada kwa Mr. Fred Mela. Kwa wale ambao mlikuwa mna hofu, mna wasiwasi, mnaogopa ama mmekuwa mkitafuta sehemu ya kujifunza mambo kama haya na mpati, siku ya leo tumewaletea suluhisho kwamba kuna chuo kinaitwa Noble Pharmacy College ambacho kipo, Mr. atatuelezea vizuri hapa kwamba wanapatikana wapi, namba zao za simu, ama uko mkoani umekuwa ukijiuliza nataka kuwa mfamasia, nataka kufanya kitu fulani kinachohusiana na haya mambo, basi siku ya leo tega masikio yako vizuri kabisa kutoka ya hapa hapa Ebeneza TV upate kumsikia Fred Mela, Mr. Fred Mela ambaye yuko hapa kwenye chuo cha Noble College, akupe mawasiliano kama unatokea mkoani, kama uko hapa Tanzania, ama kama umekuwa ukisitasita na uelewi ufanye nini, akupe ufumbuzi, hatimaye ujiunge na wewe uweze kutimiza ndoto yako. Sisi tunakupenda sana, ndio maana tunakuletea suluhisho la mambo haya. Tega sikio lako, sikiliza mawasiliano vizuri kabisa, na kama una swali lingine lolote ambalo utataka kuuliza, atataja kontakti zake, lakini pia unaweza ukatutumia message, unaweza ukawasiliana naye kupitia hizo contact na hatimaye ukaweza kufika hapa Noble College. Karibu.
Naam, sisi Noble College of Pharmacy tupo Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, eneo la Tabata, Segerea. Tuko karibia na magereza ya Segerea.
Utakapofika kituo cha mabasi Segerea, kuna aina mbili za usafiri ambazo unatumia kufika chuoni kwetu. Unaweza kutumia usafiri wa bajaji ambao unagharimu kama shilingi 500 au usafiri wa daladala ambao unagharimu shilingi 400. Kwa hiyo watakufika, watakushusha viwanja vya benki, utaona kibao kinachokuelekeza kuja chuoni. Lakini pia njia nyingine rahisi ya kutupata ni kupitia mtandao wetu wa Noble College. Utakapo Google Noble College utaona mtandao wetu, utapata namba za simu za mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana nasi. Lakini pia naweza nikataja pia namba yangu moja ambayo unaweza ukapiga 0754 858 3636. Narudia tena 0754 858 636. Kwa mawasiliano hayo ukipiga namba hiyo ya simu unaweza ukatupata moja kwa moja. Tunakukaribisha sana Noble College, usio na wasiwasi kwa kuwa vigezo sio vigumu kiasi hicho, na chuo chetu kimejizatiti katika kutoa elimu yenye ubora, na tutahakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye atafika katika chuo chetu hatajutia. Tutahakikisha anatoka akiwa mfanyakazi bora mwenye nidhamu ambaye ataweza kwenda kulitumikia taifa letu la Tanzania. Karibu.